Mimi niko vizuri sana.
Mambo yanakwenda?
Yani mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Umepotea?
Mimi nipo.
Mara mwisho nimekuona kwenye mechi yenu mkipoteza, mkipata sare.
Najenga kikosi.
Najenga kikosi.
Yes.
Itakuwa ndio wewe ulikuwa na funguo bwana. Maana mnyama sasa hivi ameanza kufanya ubaya ubwela.
Mnyama bado ataendelea kuwa mnyama. Kwa sababu moja ama nyingine, nataka nikwambie, tulikuwa kwenye mawindo. Kwanza mtu aliyemrudisha Chama pepo yake.
Aliona mbali.
Mtu aliyemleta Oura, mtu aliyemleta Arasani, mtu aliyemleta Ino Loemba, dhambi zao zote nazibeba mimi.
Uko tayari?
Nabeba mimi mizigo yao.
Sababu?
Katika football wale watu wote waliokuja wanaongozwa na mwalimu. Mbali na kocha wa Simba, kuna mwalimu mwingine yuko ndani ya uwanja, Mwamba wa Lusaka, Kristo Chota Chama. Yaani yule anakuambia iweke hapa, nakuletea, nenda pale, rudi, ana hesabu zake ndani ya kichwa. Alafu kuna mtu anavaa namba 20 mgongoni, anaitwa Oura. Yaani yule inaelekea toka tumboni kwa mama yake alikuwa anacheza mpira. Unajua kuna mtu unamuona kabisa mpira kazaliwa nao. Anapanda mpira, anageuka ndani, ananyumbulika. Yaani ni kama mlenda vile ulivyo, unauona ule mlenda. Ukiuinua juu unaenda, ukienda kushoto unaenda. Yaani yule mtu ananyumbulika katikati yule Oura.
Hajamaliza hata mechi 5.
Alafu anakutana na Libasi. Yaani zile movement wanazokwenda nazo hapo, wana wiki 2 3 kasoro Simba Sports Club. Ninachowaomba viongozi wa Simba pamoja na wanachama na mashabiki wa Simba, tuwalinde wachezaji wetu. Tuwalinde wachezaji wetu. Nikizungumza maana ya kuwalinda wachezaji wetu, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanajua nini nina maana ya kusema tuwalinde wachezaji wetu.
Walindweje?
Yaani hizo ni sayansi nyingine. Kama ukwenda Cuba ukasoma ukapata D2, huwezi ukajua maana ya kuwalinda wachezaji. Sio kwamba tuwatafutie mabaunsa, kuwalinda wachezaji.
Nataka kujua kuwalindaje?
Kuna mambo mengine, kuna vitu vingine viko silini chini ya mtungi. Ndio maana watu wengi wanakuambia siri ya mtungi haijuae kata.
Huwezi kuongea hapa.
Siwezi kuongea nikawapa watu faida. Ila wataalamu wa science na teknolojia, watu wote wa biology, wa science wanajua maana nikisema tuwalinde wachezaji wetu, wanajua.
Kwa ambapo jana amecheza dhidi ya KMC.
Yeah.
Una uhakika wa asilimia ngapi kuelekea dabi ya Kariakoo? Jana nimeona baadhi ya mashabiki wanasema wao wako tayari kwenda kumkabili Yanga Afrika. Lakini Yanga Afrika anasema kipimo chenu nyinyi cha usajili ni mkikutana na wao. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukawatetea, ukawapongeza wachezaji. Baada ya dabi tu unaweza kusema hapa kuna vuja, pale kuna vuja.
Asante. Mimi binafsi niko tofauti na mashabiki wengine. Mimi siwezi kuiwazia dabi kwa sababu dabi ni moja ni kati ya mechi ambazo zipo tu sawa sana Simba anacheza na Coastal Union. Yeah. Na ukiangalia katika usajili huu, kijiji kizima kilitoka kumfuata Okero. Kijiji kizima, yani unaitoa bodi yote ya Simba mpaka Chiko unambeba eti kumfuata Okero. Wewe ushamsikia kiongozi yote wa Simba amemfuata nani Ino? Kaletwa, watu wamekuta amesainishwa, anakuambia si mchezaji mtamuona uwanjani. Sisi hatuna ile ya kumfuata, kijiji kizima kimemfuata, sijui mwenyekiti wa serikali ya mitaa, sijui mjumbe wa nyumba kumi, wote wamemfuata mchezaji mmoja huko.
Sasa wanajua kazi yake ndio
Kazi gani? Mchezaji amecheza mechi mbili, game mbili, ameweka goli mbili, amechukua man of the match mara mbili. Ndani ya Simba hajamaliza mwezi. Hebu kwa sayansi tu, kwa akili, Fikiria ana uwezo gani. Ndio maana nimewaomba mashabiki, viongozi wa Simba, tuwalinde wachezaji wetu na majasusi, kwa sababu kuna maharamia hawalali usiku na mchana, wanahangaika na wachezaji wa Simba. Kuna maharamia na ninaamini hawatakuja kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu.
Ndio sababu hiyo imepelekea kupata confidence ya kusema kwamba huwaogopi wananchi.
Simuogopi mtu yoyote, na aje tu. Nadhani ukiangalia hata utofauti, umeona KMC wamelinda uwanja siku mbili, kisa wanakutana na mnyama. Hebu niambie, lakini wameenda kukutana na sijui na nani kawapiga tatu, sijui huko na Tabora wamepigwa mbili, sijui na nani huko wamepigwa tatu. Tunakwenda mechi ya Prison, nadhani tuna mechi ya away. Prison wametoka kula 4-1 na Coast. Sasa utaangalia mechi na mnyama inavyokuwa ngumu, ndio ujue kwamba Simba yuko bora kuliko klabu nyingine nchi hii. Hivyo vilabu vingine vikikutana na mtu wanapopotoa tu kama mtu anapopotoa embe.
Lakini wao wakikutana na wewe wanakufunga.
Wao sasa. Na wao kwa sababu ya akili yao ndogo wameweka maisha yao ya mpira kwa, yani wanaweza wakapanga ratiba nzima kwamba mwaka huu lazima tumfunge Simba. Wakati sisi hatuko kwenye mawazo hayo kwamba eti mwaka huu lazima sisi hata tufunge mara 800. Hata tufunge mara 800. Simba abadiliki kuwa chui, Simba abadiliki kuwa paka, Simba ataendelea kuvaa jezi nyekundu na Simba ataendelea kuwa bora katika bara hili la Afrika. Mi nataka watufunge hata mara 50. Mi nataka watufunge hata mara 50. Wafurahi wao. Alafu waone mnyama au waone kama Mwakitalima atakuja kusema eti naamia kule. Siwezi kuvaa jezi ya majani ya chai. Siwezi kuvaa jezi ambazo zimekuwa kama reflector wanazovaa watu waokota makopo wanaosimama barabarani, hao watu wengi tu wanavaa reflector. Siwezi kuvaa jezi ya reflector. Nini? Wafanye wanavyotaka. Kama sasa hivi wameanza kuhangaika na sayansi ya dunia. Nikizungumza habari ya sayansi, mnajua wanahangaika, tutamfunga Simba tu. Yaani ndiyo akili yao, hawawazi kwamba wana mechi zingine, na ndio maana unakuta hata wakiingia kwenye mechi leo hii wamesema sijui wao wana pointi ngapi huko klabu bingwa, wanazo 5. Sasa nataka niwaambie, si wana pointi 5, tunarudi nao nyumbani wote tuna pointi 5. Sina Simba sana pointi 2, tunashinda mechi ya na Stade Malien. Wao ile mechi wanakuja wanapasuka hapo hapo Zanzibar nipo. Wanapasuka pale, wanabaki na 5, wote tunarudi na 5. Nani mwenye ubora? Wewe uliyetangulia au aliyekufuata? Mwenye 9. Naye hajui ninakwenda ninabaki, kwa sababu watu watatu wana 9. Alafu anaenda kukutana naye ni giant kuliko yeye. Na nani? Una uhakika? Una uhakika? Kule mechi wana draw. Wana draw. Wana draw mechi FAR Rabat. Kwa hiyo wewe ukushinda hata 200 magoli yako. Unarudi hapa. Tunapambana na CRDB, tunapambana na ligi kuu. Sijui unanielewa?
Ndio maombi yako au
sio maombi yangu? Ndio mpira. Kalkuleta zote zimegoma. Yaani mimi nakwambia hawatoboi, iwe jua iwe mvua.
Na nyinyi mtatoboa Jumamosi?
Si tunawafunga Stade Malien.
Kwa nini nyinyi na sio
Tunawafunga kutoa heshima kwa sisi. Mimi nabeba bendera mbili ambazo hazibebwi na timu yoyote Tanzania hii, hata hao wenyewe wanaovaa majezi ya manyoka nyoka. Mimi nabeba bendera mbili, nabeba bendera ya mnyama Simba, nabeba bendera ya taifa. Hakuna mshabiki yoyote anayebeba bendera hizo mbili. Tena ni siku ya Valentine Day. Niwaambie wana Simba, Msivae jezi yoyote.
Mwakitalima anaenda na mke wake.
Hata hao wenyewe wanaovaa majezi ya manyoka nyoka tarehe 14 watavaa jezi nyekundu, iwe t-shirt, iwe gauni, iwe blouse. Tarehe 14 Simba anacheza na Stade Malien. Dunia nzima wanaoijua Valentine Day, siku ya wapenda nao, watavaa jezi nyekundu.
Wapenda nao, wale ambao hawana wapenda nao hawawezi kuvaa.
Wakacheze wanakocheza, lakini nakuahidi kwamba tarehe 14 hata hao wanaovaa jezi ya manyokanyoka watavaa jezi nyekundu, watavaa nguo nyekundu, rangi iliyo bora katika dunia hii ndani ya Valentine Day, na mnyama ndio anapocheza mechi. Niwaombe wana Simba, ni siku ya mtoko, mbebe mpenzi wako. Sisi watoto wa mjini tunasema beba kisamvu chako, njoo nacho Lupaso, njoo nacho Lupaso. Na mimi niwaahidi wana Simba,
Watakuangalia wewe kwanza, uanze wewe.
Na waahidi wana Simba watakaokuja siku ya Valentine Day uwanjani, natoa ofa kwa watu 10 nitakaoona wamependeza, wamekuja na wenzi wao, nitawalipia kiingilio cha shilingi 3,000 tatu watu 10. Ina maana wakiwa pea wanakuwa 30, wanakuwa 20. Sina mbambamba, sina pressure. Hii ndio Simba. Naishi maisha mabovu. Ushawahi kuniona nakonda kwa ajili ya Simba? Nazidi kunenepa na Simba mnyama. Alafu mwingine anayenipa jeuri mwamba huyu. Uje ruti. Yaani mili wanafanana na Mediali. Mili Tanzania, akili Ulaya. Wanafanana na mwekezaji Mo Dewji. Ushawahi kumwona tajiri mnene? Ushawahi kuona tajiri mnene duniani? Basi imeisha.